Happy New Year 2025 wapenzi watazamaji, in advance. Tutakiane mwaka mpya, ikiwa imesalia siku mbili tatu hivi tuweze kumaliza mwaka 2024 jamani. Unajua hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kufika hapo. So wapenzi watazamaji, ninawakaribisha ili niwapashe mawili matatu yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Huenda ikawa kwamba bado ninazidi kurudia hili. Huenda ikawa kwamba utawala wa Rais William Ruto unakaribia kusambaratika. Asiporekebisha mambo mawili matatu, utawala huu huenda ukaporomoka. Kuniradhi. Unajua kipindi ambacho kuna baridi sana, kikohozi lazima kipatikane. So Rais Ruto asipobadilisha mambo mawili matatu katika utawala wake wa Kenya Kwanza, huenda utawala huu ukaporomoka. Aidha, Rais Ruto akaona wakati mgumu kipindi hichi ambacho kimeweza kusalia cha miaka miwili tufike kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, ama Rais Ruto uchaguzi wa mwaka 2027 akapoteza ushindi. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Kuna kanda ambayo ninataka ama ninaomba niwachezee muweze kuiona. Rais Ruto alikuwa upande wa Bomet siku ya Jumapili tarehe 29 mwaka 2024 kwenye hafla ya kikanisa. Kipindi ambapo alikuwa kwenye hafla ya kikanisa akamaliza akaenda kuzungumza na wananchi wa Bomet Town. All of a sudden wananchi wakaanza kuheckle mkutano wa President Ruto. Na kuna kitu kimoja ninaomba muwe keen, mkiangalie, ninarejea tukizungumze.
Haya, haya. Rais, amache amwa kongoi ak amache amwa ale itagat en Konoin. Yeah? Yes. Your Excellency, kiboiboi kemi Konoin. Ako Konoin ko gaa. Akot matin komi ne ketindoi ng'alekyok chebo orit chemakimoche kochutyin. So kiboiboi. Karibu ako itagat kila ak kila inyon kenamgei eun en ng'alekab maendeleo. Asanteni biikab Konoin, kongoi, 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 kongoi. Asanteni sana.
Nina imani kwamba mumekuwa waangalifu, mumeangalia kila kitu. Sasa sogea karibu tuyachambue mawili matatu yale ambayo tumeweza kuyaona kutoka kwa hiyo kanda, kwa sababu we cannot discuss anything out of this clip ambayo umeweza kuiona. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele. Muliona Rais Ruto alikuwa anazungumza, akamkaribisha governor wa kaunti ya Bomet Bwana Hillary Barchok aweze kuzungumza. Kutoka hapo mwanzo Rais Ruto alikuwa anaonekana. Hillary Barchok alipoanza kuzungumza alikuwa anaonekana, but kipindi ambapo wananchi waliweza kuheckle mkutano wa Rais Ruto, ilibidi kamera ziweze kuzimwa. Na hii ni kamera ya State House. Hii ni media ya State House. I'm not cooking my own things. Hii ni kamera ya State House. Najua kipindi ambapo tulikuwa shuleni, tulipokuwa tunasomea masuala na wanahabari, tuliweza kuambiwa you can switch off the camera, maybe kitu ambacho ulikuwa unaonyesha kimeweza kukaa kibaya. Number one, maybe kuna vita, you can switch off. Unaweza uka switch off na mkono, yani unaweza ukakava na mkono, ama unaweza uka end live. Kitu ambacho media ya Rais William Ruto walifanya ni kuzima. Walizima live coverage, maybe waliweza kung'oa HDMI. Kipindi ambapo Barchok alimaliza, wakarudisha ile HDMI. Kwa nini? The ground was hostile. Kipindi ambapo wananchi wanapigia governor wa kaunti ya Bomet kelele, heckling, it seems that wameweza kumpigia William Ruto kelele. Kwa nini, wapenzi watazamaji? Kuna kitu ambacho umekuwa ukisikia wanasiasa wanakisema kwamba hata kama unachukia William Ruto, respect the presidency, yaani heshimu urais. Ninamaanisha nini, wapenzi watazamaji? Meaning hata kana kwamba wananchi wa Bomet hawamtaki gavana wao Hillary Barchok, kwa sababu rais wa taifa alikuwa pale, walikuwa wanapaswa kunyamaza, waheshimu rais, rais aende Nairobi, atoke pale, then kutoka hapo kipindi ambapo Barchok atakuwa anazungumza waanze kumpigia kelele, but they did not respect William Ruto. Meaning what, ladies and gentlemen? Meaning they are against UDA leaders. So umekuwa ukisikia kina Kimani Ichung'wah wakiambia Gen Z eti kwamba respect the presidency. Did the Bomet residents respect the presidency? No. Kuna mambo ambayo rais anayafanya ambayo hayawapendezi wananchi wa Bomet, kama vile abductions. So kipindi ambapo walianza kupiga kelele, hata wao walipata muda wakaheckle serikali ya Bwana Ruto, wakamuheckle William Ruto. They are not happy the way their son is ruling Kenya. They aren't. They aren't at all. Abductions left, right, north, south and center. Kwani yule Gideon Kibet mwenye aliweza kutekwa nyara ni Mkisii? Si ni Mkalenjin? Si ni mtu kutoka Rift Valley? Hata wao wamekasirika jinsi ambavyo Rais Ruto ana abduct wananchi ambao wanamwambia ukweli kwamba fanya kazi vizuri. Oh yes. Si tuliweza kuunda kanda hapa tukaona wananchi ambao walikuwa wamefika kwenye mkutano wa Rais Ruto upande wa Bomet, kipindi ambapo Rais Ruto alipoanza kuzungumza mambo ambayo hayawaendi kwa kichwa, walianza kutoka kwa mkutano. Kwa sababu gani? They are not happy the way the president is ruling Kenya because of abductions. Too many abductions. The president lies a lot. Sijuzi aliweza kusema kwamba ataenda kumaliza abductions. South B, Umoja 3, there were abductions yesterday on Saturday. Ili hali rais aliweza kusema kwamba ataenda kumaliza abductions. Ladies and gentlemen, do we have a country here? We don't.
Poor leadership starting from the head to the tail. Rais peke yake ana mismanage pesa. Ikifika kwa county pesa zinakuwa mismanaged. Kwa sababu ni mtu kutoka eneo lake hawezi akauliza. Kwa sababu Barchok ameweza kuinama anasema William Ruto gitio, hawezi akaulizwa. But ingekuwa ni Simba Arati kipindi ambapo alikuwa ODM kabla hawajaweza kuingia kwa serikali, wangemfuata haraka sana. Ulisikia wananchi wakimwambia Barchok kwamba wewe ni mwizi, meaning ameiba pesa za serikali, pesa za maendeleo. William Ruto amefanya nini kama hajaweza kufuatilia? Meaning wana communicate, wana coordinate kufyonza wananchi. Utawala huu mahala ambapo unaelekea, Rais Ruto asipoweza kubadilisha nyendo za uongozi hataenda nyumbani, kwa sababu Gen Z waliandamana round 1, wakasema kwamba ndio political class waliweza kuregroup, walikuja pamoja, wamekubali kusurrender, wakarudi nyumbani, wakatulia, wakaambia Rais Ruto, tumekupea wakati, fanya kazi. Rais amekataa kufanya kazi. Badala ya kuwafanyia wananchi kazi, abductions zimeweza kujaa, misuse and mismanagement of Kenya taxpayers money, political class are regrouping together, kutesa wananchi, maendeleo hatuna. Do you think kama hakuna maendeleo wananchi wataweza kukusikiliza? Ushuru ni ule ambao unatutoa mwingi, lakini hakuna maendeleo. Hata kama ni mtoto hawezi akakusikiliza. See you in the next video. But for me, President Ruto asipobadilisha nyendo zake za uongozi 2027 asahau. Totally asahau kabisa.